Lakini mimi mahali hapa sio mgeni kabisa. Kwa hiyo huenda wengi mmeshawahi kuniona hapa au mlishawahi kuniona kwenye kambi lile ambalo lilikuwa pale nje wakati fulani. Nilikuwa na dakika chache za kuongea haraka haraka, kwa hiyo hata leo sitaongea sana, maana nikishasema hivyo kuna mtu anasema mama, kwa hiyo leo itakuwaje? Hata leo sitaongea sana, nitatamani nitumie muda mfupi tu, lakini niwasilishe ujumbe ambao kwa neema ya Mungu utatusaidia kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine na kutusaidia pia katika kuujenga ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Basi kama mtangulizi alivyotangulia kusema, nimefurahi kwa haiba yake. Ametueleza kwamba mwanamke akifurahi anaweza kupika mpaka supu ya mapazia. Sijui kama nyewe mlisikia hilo neno. Nilifikiri ni mimi peke yangu nimesikia, nikajaribu kuwaza imewahi kutokea hata siku moja au bado sijafurahi nyumbani kwangu kufikia hicho kiwango. Kwa hiyo nitaenda niangalie furaha yangu ndani ya wiki. Kama hawajanywa supu ya mapazia, jambo moja litakuwa halijawa sawa. Kwa hiyo wakati tunazungumzia afya ya akili ya mwanamke, ni muhimu kufahamu umuhimu wa huyu mwanamke ndani ya jamii, ndiposa tuweze kuona ni kwa nini tunafikiri afya yake ya akili ni ya muhimu sana katika maisha yetu. Kwa hiyo kwa kuanza kama utangulizi, nimependa dada Bella ameshatuambia kwamba mama akifurahi nyumbani mambo yote yanaenda vizuri. Tena wakati mwingine watoto hata huwa hawategemei sana furaha ya baba, yeye atajijua mwenyewe. Lakini wakiona mama anacheka cheka tu anajua mambo yetu leo mazuri. Baba hata akipita amenuna, tena wanaweza wakasaidiana na mama kuambiana, namuona kazi kununa nuna tu kama simba kaingia simba. Hatusemi akina baba mnapaswa kununa, hatufurahi mkinuna, hatupendi kabisa mnune, lakini mama ana nafasi kubwa ya kuifanya nyumba ichangamke, ya kumfanya hata huyo baba anayenuna wakati mwingine asinune. Akimwona tu mama, baba anatabasamu, anajisikia vizuri kwa sababu ameliona ua ndani ya nyumba yake na limefurahi, kwa hivyo na yeye furaha yake inachipuka. Kwa hiyo mwanamke ni mtu wa muhimu sana. Tunapozungumzia masuala ya afya ya akili, nafahamu kwamba sio masuala mageni kwako, na mara kadhaa umesikia kutoka kwa walimu na wakufunzi tofauti tofauti, na mimi binafsi nimeshakuja hapa karibu mara mbili au tatu nikizungumzia afya ya akili. Kwa hiyo leo huenda nitaitafsiri kwa haraka haraka kidogo. Lakini kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 5, Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari wa 3. Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari wa 3, kuna habari moja ya mwanamke mmoja anaitwa Abigaili. Huyu mwanamke huwa ninapenda kumtolea mfano katika mafundisho kwa sababu katika mada yake kuna mazungumzo yanayohusisha afya ya akili. Biblia inazungumza kwa kisa cha huyo bwana ambaye alikuwa ni mume wa huyu Abigaili. Kuna makosa aliyafanya wakati huo. Lakini kwenye huu mstari wa 3, kwa sababu sitataka kuzungumzia kisa kizima, najua mmeshapata mahubiri ya kutosha. Kwenye huu mstari wa 3 Biblia inasema, na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili, na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanaume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa wa mbari ya Caleb. Kwa hiyo siko kumzungumzia sana Nabali na upumbavu na kukosa kwake adabu, lakini niko kwa ajili ya kumzungumzia Abigaili, mwanamke ambaye Biblia inasema alikuwa ana akili njema. Alikuwa ana akili njema. Hii akili njema ni afya ya akili ambayo tunaizungumzia, ambapo nitakapokuwa nikiitafsiri baadaye utahusianisha na uhusiano wa tabia ambazo Abigaili alizionyesha katika kukabiliana na changamoto aliyokuwa akiipitia yeye pamoja na taifa lake, yeye pamoja na mume wake, yeye pamoja na familia yake na uzao wake. Kwa hiyo tafsiri ya afya ya akili kwa kuanza, tunayo tafsiri ambayo inagawanyika katika makundi mengi mengi, lakini leo nitakuletea tafsiri mbili tu kwa kifupi. Tafsiri ya kwanza ni kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, ambayo inasema afya ya akili ni uwezo wa mtu kutambua uwezo wake binafsi wa kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku. Uwezo wa mtu binafsi kutambua uwezo wake wa kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku.
Halafu ni uwezo wa mtu kufanya kazi na kuzalisha. Halafu ni uwezo wa mtu kuhusiana vema na jamii inayomzunguka au kuwa na mchango katika ile jamii inayomzunguka. Hiyo ni tafsiri kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani. Kwa hiyo afya ya akili imegawanyika katika hizo perspective tatu. Jambo la kwanza, tuone namna gani huyu mtu anaweza kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku. Changamoto tunazo nyingi. Tuna madeni, tuna misiba, kuna magonjwa, kuna vitu vingi ambavyo vinatukumba, wakati mwingine vinatukatisha tamaa na kuturudisha nyuma hata katika safari ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo hizo changamoto ambazo tunakutana nazo katika maisha yetu, tunakabiliana nazo vipi, vinaeleza afya yetu ya akili ikoje katika harakati za kukabiliana na hizo changamoto. Kwa hiyo tukirejea kwenye mfano wa mwanamke Abigaili, ni kwamba wakati mume wake amekosea, huyu mwanamke alitumia uwezo wake wa akili yake, ambao Biblia inaiita akili njema, mimi naiita afya ya akili. Alitumia uwezo wake wa akili kuangalia ni kitu gani naweza kukifanya kwa ajili ya kuliokoa taifa langu, ni kitu gani naweza nikakifanya ili mfalme amsamehe mume wangu, ni kitu gani naweza nikakifanya kwa ajili ya kunusuru hali ngumu tunayokabiliana nayo. Kwa hiyo wakati anatafakari jinsi gani afanye, mtu mwingine anaweza akasema tu alikuwa na hekima, alikuwa ni mwanamke mzuri. Lakini mimi ninatafsiri alikuwa ni mwanamke ambaye afya yake ya akili ilikuwa timamu kwa mujibu wa hii tafsiri ya Shirika la Afya Duniani, kwa sababu alionyesha uwezo wa kukabiliana na changamoto. Changamoto ipi? Ile ambayo ilikuwa inamkabili yeye pamoja na familia yake, kwa sababu ilikuwa taifa zima liangamizwe, ilikuwa uzao wake na kizazi chake vipotezwe kwa sababu ya kosa ambalo mume wake Nabali alimfanyia Mfalme Daudi. Kwa hivyo kwa jinsi ambavyo huyu mwanamke alisimama na kufanya maamuzi ya kwamba nitaondoka, nitaenda kwa Mfalme Daudi mapema, nitaomba toba, nitapeleka zawadi na sadaka ili atusamee, nitamwangukia kwa niaba ya mume wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ina signify uwezo wake wa kukabiliana na changamoto, kwa sababu angeweza kusema after all, aliyekosea ni mume wangu, mwache akipate, mwache apambane. Wale akina mama ambao huwa tunasema hilo ni la kwake, mwache afurukute nalo. Kuna changamoto ya afya ya akili tunatembea nayo. Changamoto ya mume wako ni changamoto ya familia, na ni changamoto ya taifa, na ni changamoto ya jamii, na ni changamoto ya kanisa. Kwa hiyo usiseme si yeye, si amejikuta mwamba, mwache apambane na hali yake. Wakati unazungumza apambane na hali yake, sisi huku tunasema afya yake ya akili huyu mama haiko sawa. Kwa hivyo tunapozungumzia uwezo wa kukabiliana na changamoto, manake ziko changamoto nyingi katika maisha yetu. Kuna mtu mume wake anapitiwa na madeni. Madeni, watu wa SACCOS walikuwa wanatuambia leo kwenye session kwamba deni ni mkopo uliokosa adabu. Yaani mkopo ni kitu kizuri, lakini kinapokosa adabu na kupitiliza muda wake wa kulipwa, kinageuka kuwa deni. Wangapi wana madeni? Mimi ninadaiwa. Wanaodaiwa wenzangu wote tunyoshe mikono juu. Tuko wachache kwenye hili kanisa, ni watakatifu wa Bwana, hawakopi. Biblia inasema mtakopesha mataifa mengi wala hamtakopa. Kwa hiyo kwa wale ambao mnakopesha bila kukopa, Mungu awabariki. Kwa hiyo kuwa na madeni au kuwa na mikopo ni changamoto, kwa sababu kila mara unapokumbuka kwamba fulani ananidai, kuna wakati hata kuja kanisani utamani. Akina mama mliovaa sare na kupendeza, hoye! Wanawake mliopendeza na sare zenu, hoye! Basi kama unadaiwa hicho kitenge hakikisha unalipa. Na ako ka kitu ka juu, kama hujalipia hakikisha umekalipia. Kwa sababu unapokuwa umekavaa halafu kwa hapa mbele unaimba kwaya, sauti yangu yaimba, anayekudai anakuangalia, anasema anaimba na kwa madaha kabisa, anabinua na kamdomo, na kitenge changu hajalipia, Jumapili ya kwanza, Jumamosi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo kudaiwa ni changamoto. Sasa unakabiliana vipi na hiyo changamoto ya kudaiwa 60,000 ya kitenge? Kuna mtu akipigiwa simu anakata, kuna mtu mwingine anamblock mtu anayemdai.
Tena kuna mtu anapokea alafu anasema, yaani wewe 60,000 tu ndo tusinywe maji, naomba tusisumbuane, nitakulipa. Lakini anadaiwa. Kwa hiyo namna unavyokabiliana na changamoto katika maisha yako zinaeleza afya yako ya akili ikoje. Lakini kuna changamoto nyingine nyingi, kuna changamoto za mahusiano, kuna changamoto kwenye ndoa, kuna changamoto za kifamilia, kuna changamoto za magonjwa. Hizo zote unakabiliana nazo vipi? Unasema nitamfuata, nitaangalia hiyo namba yake ya simu kwenye simu ya mume wangu, halafu nitampigia nikiwashe. Ndo namna ulivyoamua kukabiliana na changamoto, hakuna namna nyingine. Inatueleza pia uwezo wako wa afya yako ya akili ukoje. Sehemu ya pili kwenye ile tafsiri ya Shirika la Afya Duniani nimesema inaeleza kwamba ni uwezo wa mtu kufanya kazi na kuzalisha. Biblia inatuambia mtu asiyefanya kazi na asile. Na sisi wote tunakubaliana kwamba hilo andiko linatusindikiza na kutuagiza tupambane, tufanye bidii katika kuwa na kitu chochote cha kufanya, tusiwe mzigo kwa watu wengine. Kwa hivyo kama unafikiri kufanya kazi na kuzalisha ndio kitu ambacho kinakuletea maisha mazuri, afya nzuri na sadaka ya kutoa kanisani Jumapili unaipata kwa sababu unafanya kazi vizuri, afya yako ya akili iko vizuri. Lakini kunapokuwa na changamoto ya afya ya akili, mtu anaweza kwenda kazini, ofisini kabisa, alikoajiriwa vizuri, akafika saa 1 kamili, akapanchi vizuri, lakini badala ya kuanza kufanya kazi, akaenda ofisini kwa Mama Ashura, akaanza kuzungumzia kitchen party ya jana. Wakazungumza, unajua jana watu walipendeza, ile sari ya kitenge walinunua wapi kile kitenge? Ah jamani, hebu leta ule mshono wa mama mwenyekiti, mama mkuu wa idara, hebu nikuonyeshe alivyopendeza. Yaani jana haya mambo yalikuwa ni moto. Lelelelele. Akitoka pale akaenda sehemu nyingine, wakazungumza kuhusiana na mambo mengine. Ikafika saa 4, saa 5, hakuna walichokifanya zaidi ya kuzungumzia mambo ya juzi na ya jana. Halafu akirudi ofisini anakuta mafaili yamekaa mengi, au kama ni muuguzi kama mimi anakuta wagonjwa wamejipanga wengi. Halafu anasema yani hichi kituo, yani ukitoka tu kidogo unarudi watu, mimi nikipata kazi nyingine nitahama. Yani hizi kazi nyingine hata sio za kufanya. Kama ni ofisini anasema yani mafaili nimetoka nusu saa tu mifaili. Kazi nyingine hata sio kabisa. Anatamani kuondoka na kuiacha ile kazi. Uwezo wake wa kufanya kazi na kuzalisha una changamoto. Na changamoto ni ya afya ya akili. Kwamba ulipofika kazini ulianza kufanya nini? Kuna mtu anafika kazini anafungua Biblia yake, unafikiri anataka kusoma andiko moja la kumuongoza katika hiyo siku na kumuomba Mungu, anasoma Biblia masaa mawili. Akimaliza anapata wimbo wa kuabudu. Baada hapo anaingia kwenye kunena kwa lugha, anafunga na mlango. Kama ni daktari, wagonjwa wanamsubiri. Wanasema jamani, hivi hicho chumba kina daktari? Wanasema yupo, lakini wamesema tusubiri kwanza. Yeye anasema najisikia kububujika, najisikia kumlingana Bwana leo. Ni changamoto ya afya ya akili, kwa sababu pale ulikuwa kazini, ulipaswa kufanya kazi. Kwa uwezo wako wa kufanya kazi na kuzalisha umeureplace na kufanya mambo mengine. Tunasema umeshindwa kufanya work life balance, umeshindwa kubalansisha baina ya maisha yako ya kiroho, ya kimwili, ya kazi, your social life, umeshindwa kubalance vitu vyako. Kwa hiyo tunapozungumzia afya ya akili katika eneo la ufanyaji kazi, tunazungumzia katika perspective ya kitu gani unafanya kwa wakati gani. Wale ambao tumejiajiri, ambao hatuendi kazini, hatusumbuliwi na mabosi. Hapa kanisani pia tunao, hapa ama hapa watu wote wanafanyia TRA na benki. Kuna watu wanafanya kazi, ana duka lake, kuna mdada ana saluni, kuna mtu anauza anapika chakula, kuna mtu ana cafeteria, ana catering services, kuna mtu anapamba maharusi, sijui anafanya. Kila mtu ana kitu chake anafanya. Lakini anasema mimi siwezi kufungua saa 12 kama mtumwa. Mimi duka langu nafungua muda wote ninaojisikia, kwa sababu mimi ni bosi wa mimi mwenyewe. Kwa hiyo unakuta mtu saa 7 mchana ndo anafungua duka lake. Anaanza kudeki pale kivivuvivu. Akimaliza kudeki anachukua kikoi anakitandika huku, anajilaza hivi, anafungulia feni mpaka spidi ya mwisho. Anachukua simu yake anaingia Facebook, anaingia Instagram. Wateja wanakuja wanaulizia bidhaa, anaitikia akiwa huku. Wanasema habari za saizi? Nzuri. Una sukari? Imeisha. Una madela? Yameisha.
Anaitikia akiwa huku. Lakini wanatoka wanaenda kwenye duka la jirani yake ambaye ana afya nzuri ya akili. Halafu mteja anamkuta akiwa amesimama hapa mbele, anamwambia karibu sana kabla hata hajaingia. Akishamkaribisha, mimi ni mwalimu pia wa mafunzo ya customer care, kwa hiyo nitakuwa nachanganya changanya mambo mengi. Tunazungumzia afya ya akili ya mwanamke, lakini kwa sababu tuko watu wote lazima pia kina baba tuondoke na kitu. Karibu sana, karibu sana. Karibu jamani dukani, pita tu. Naona tumedeki, wewe ingia na viatu tu, karibu karibu. Anaingia. Samani nilikuwa naulizia madela. Ah, sasa madela yameadimika kidogo, ila kuna haya magauni yanafanana na madela. Ngoja nikutolee. Anataka madela lakini hauna, ila una afya nzuri ya akili. Unamtengenezea mazingira ya kuchukua kilichopo. Kwani nyinyi mnataka madela ya nini? Ah, tuna sare ya SDA siku ya wanawake kanisani. Ah, madera bwana mkiachana nao. Sasa hivi kuna haya magauni mazuri yametoka fashion kabisa mpya hii. Wewe wapigie picha wenzio kwenye WhatsApp, watumie kwenye group, uone kama hawatayapenda. Eti kweli kacha kacha. Mama nani nimetuma kwenye WhatsApp huko, angalieni. Anawafokea wenzie. Wanaangalia wanasema ndo haya haya tunayataka. Kwa hiyo wewe na changamoto yako ya afya ya akili unatoka unaenda kumwaga matakataka, unaona yule dada anakusanya mzigo wa magauni pale, unasema he, watu wengine wachawi. Huyu si alikuwa anataka madela, huyu dada amemloga huyu mpaka ameenda kuchukua ile migauni gauni yake ambayo yuko pale. Hakuna hata uchawi. Wewe unaanza kuzunguka kwenda kutafuta mafuta sijui ya kujipaka, sijui vitu gani ya kukanyaga, sijui ya kujimwagia. Unafanya vitu vya ajabu kwa sababu ya changamoto ya afya ya akili. Sababu ya kutokuwa na uwezo wa kufanya kazi na kuzalisha. Afya ya akili. Sehemu ya tatu ya hiyo tafsiri kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani inasema ni uwezo wa mtu kuhusiana vema na jamii inayomzunguka. Jamii inayokuzunguka. Kuna jamii ya watu wa kanisani, kuna jamii ya watu wa Kariakoo unaofanya nao biashara, kuna jamii ya wafanyakazi wenzako ofisini pale TRA, pale benki, pale kazini kwako wewe ni mwalimu, una jamii ya watu, una jamii ya watu unaoishi nao mtaani, una majirani, una marafiki. Ile yote ni jamii. Na una jamii unayoishi nayo ndani ya nyumba yako, mume wako, mke wako, watoto wako, ni jamii inayokuzunguka. Lakini una jamii ya kanisani, ya wanawake wa kanisani, sijui kikundi gani cha kwaya, jamii zinazokuzunguka, unahusianaje nazo zile jamii? Kwa sababu ukianza kubadilika kwenye afya ya akili, dalili mojawapo, kwa mfano kama umepata ugonjwa kama sonona au depression kitaalamu, tutaanza kuona hutaki kuhusiana na sisi. Hata kusalimiana tu unaona kama vile tunakufanyaje sijui. Lakini ukianza kupata magonjwa mengine ambayo ni advanced zaidi, unaweza usiwe unaongea na sisi ukawa unaongea peke yako. Kwa hiyo huoni sababu ya kuongea na watu. Kwa sisi tunapoona mtu uhusiano wake na jamii umeanza kubadilika badilika, tunaanza kusema huenda kuna changamoto ya afya ya akili mahali. Kwa hiyo ukimuona mtu ameanza kujitenga, usiseme haraka haraka, anajisikia huyu tangu aolewe. Sio anajisikia. Tafuta namna ya kumsaidia kwa sababu huenda ana changamoto ya afya ya akili. Kuna wimbo waimbaji wameimba hapa sasa hivi tu nimeusikia. Wanasema ukiona ndugu ameiacha njia, simama umwambie umepotea. Ulizoea kumuona kwenye kwaya, ulizoea kumuona akija kanisani anakaa mbele, ulizoea. Sasa hivi unashangaa akija anakaa kule nyuma. Kwaya inaitwa ye haji, kama mlivyoitwa hapa kuna watu hawajaja, Basi muwafuatilie. Kiongozi ameita anakaribisha kwaya sijui nini, kuna watu hawajaja. Muwafuatilie taratibu taratibu, manake huenda hajaja leo na Jumamosi ijayo Sabato hata kuja tena mbele. Asipokuja Jumamosi 3 4, kuna kitu hakiko sawa. Msiseme tu tangu ahamie kwenye gorofa lake hataki kuimba. Kuna kitu hakiko sawa. Kwa kwenye changamoto za afya akili wakati mwingine zinaonekana pale mtu anaposhindwa kuhusiana vizuri na jamii. Hiyo ni tafsiri kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani. Lakini kuna tafsiri nyingine moja imebaki nataka niwapatie, alafu tujifunze kitu kingine kidogo. Tafsiri hii inasema hivi: afya ya akili ni mafanikio anayoyaonyesha mtu baada ya kuingia kwenye changamoto na kutoka. Afya ya akili ni mafanikio anayoyaonyesha mtu baada ya kuingia kwenye changamoto fulani na kutoka.
Kwa hiyo atakavyotoka tutaipima afya yake ya akili. Mfano mwepesi, kuna mifano mingi lakini huu mfano ni mwepesi kidogo, sio mzuri. Inawezekana usikuvutie na hautakufurahisha, lakini hautakudhuru kiroho wala kimwili. Kwa mfano, wangapi wamewahi kupata msiba? Umewahi kufiwa na mtu wako wa karibu, rafiki, jirani, ndugu, mume, mke? Wote tunaweza tukawa tuliwahi kupitia hiyo misiba mara moja au mara nyingine. Kabla ya kuingia kwenye msiba, kabla ya kuingia kwenye changamoto ya kufiwa, kuna namna mtu alikuwa na tabia fulani. Tuseme hapa niliposimama sasa hivi na afya nzuri ya akili, sina changamoto yoyote, sijapata msiba. Kwa hiyo mmenizoea nikisimama nasema Bwana asifiwe, haleluya, kule nyuma mmenisikia, ni kabla ya msiba. Tukikutana nje mnasema Sophie, nipo fresh, upo, habari za leo jamani, kwema kwema. Mmezoea, hiyo ndio sauti yangu. Nikiingia ofisini lazima nicheke na huyu, nimsalimie huyu, nimtanie huyu, ndo mlivyonizoea. Lakini Sofia huyu akafiwa na mama yake mzazi, nikaingia kwenye msiba. Nikiwa kwenye msiba, hiki kipindi ambacho nakuwa kwenye msiba, kuna mabadiliko mnategemea kabisa myaone, na msipoyaona pia mtahisi kuna tatizo. Yaani kwa mfano nikiwa nimefiwa alafu mkaja nyumbani kunitembelea siku ya msiba, halafu mkaja mkakuta nawaambia, hey, amefariki mamangu leo jamani, karibuni sana. Yaani amefariki leo asubuhi, kwa hiyo tunategemea tutakuwa na mazishi. Amefariki kama si mlikuwa mnamfahamu mamangu, amefariki. Amefariki kwa kweli. Tupo hapa ndo tunajikusanya kusanya. Mtasema kuna shida. Jamani msaidieni huyu. Kuna kitu hakiko sawa. Hebu mtu mmoja akaongee naye. Nakumbuka mahali fulani niliwahi kuwa nafanya kazi, alafu kuna bosi wetu mmoja alifiwa na mama yake. Halafu tulijuaje kama amefiwa na mama yake? Yeye alikuwa ofisini, yuko na laptop yake anaandika andika tu vitu. Halafu akawa anamwambia yule binti anayefanya usafi pale ofisini, fulani, hivi unajua niko hapa lakini mamangu usiku wa kuamkia leo amefariki. Yule dada akageuka akamwambia, samahani boss, mamako mzazi amefariki, maiti iko Mloganzila huko. Yule binti hakumsemesha tena yule bosi. Alitoka akanyata akanyata, akaenda ofisi nyingine ambako kulikuwa na mtu mzima. Akamwambia yule mama, samahani bosi wangu, kuna kitu anasema simuelewi, naomba uje unisaidie kumsikiliza. Anasemaje? Amefiwa na mamake. We, na yuko hapo ofisini. Hey, ina maana huyu mtu mwingine akachanganyikiwa. Akasema ngoja nipige simu kwa hakiki kwanza huko. Akapiga akaambiwa kweli amefariki usiku wa kuamkia leo, maiti iko Mloganzila. Kwa hiyo akatoka yule bosi mwingine akaja akamwambia, samahani kidogo, hebu leta hiyo laptop yako nikuhifadhie ofisini, tutafanya hiyo kazi baadaye, twende nyumbani. Kwa nini alifanya hivyo? Sio kawaida. Kwa hiyo kuonekana una huzuni wakati wa msiba ni kawaida. Usipoonyesha huzuni hata kwa mbali sio kawaida. Sasa afya ya akili, unapokuwa kwenye msiba, hakuna mtu atakayesema jamani, huyu dada ameumwa ugonjwa wa akili, analia mno kwenye msiba wa mama yake. Hakuna mtu atakayesema hivyo. Ila msiba ukiisha, msiba unaisha baada ya muda gani inategemea na namna mtu anavyochukulia na namna taasisi za kazi na mazingira tofauti tofauti. Labda tuseme baada ya wiki mbili au tatu, huyu mtu akitoka kwenye msiba akasimama hapa pengine, tunategemea tukimwambia Bwana asifiwe, aitikie amen. Hata kama atasema amen, namshukuru Mungu kwa kweli, tunategemea tu aseme amen. Jamani, unaendeleaje? Hivyo hivyo bwana, tunajitahidi, Mungu mwema. Unategemea hata kama huzuni haijaisha, lakini awe ameanza kubadilika. Atakapozidi kusogea mbali na lile tukio la msiba miezi miwili mitatu, unategemea aanze kurudi katika hali yake ya kawaida. Kama alikuwa anaimba kwaya, basi umuone hapa mbele anaimba. Kama alikuwa ni kiongozi anafanya shughuli zake, umuone huyo mtu anaendelea na zile shughuli zake. Lakini ikipita miezi miwili mitatu, ukaona bado kila ukimtembelea nyumbani kwake huyu mama huyu baba, unaona amejikunyata, amesinyaa. Unamwambia vipi mpendwa? Ah, mamangu, angekuwepo mamangu haya yote yasingetokea. Mambo gani yametokea? Jana wezi wamekuja wameiba. Sasa mamako angekuwepo angezuiaje? Moyo kimoyo moyo sasa unauliza.
Anaumia, anateseka, anaona kama kila linalompata ni kwa sababu ya msiba aliyoupata. Kwa hiyo hakubali matokeo ya msiba, hakubaliani na chochote. Miezi 6, mwaka. Kuna mtu mpaka leo akifungua simu akiona picha ya mamake analia. Miaka 2, kuna watu wamepata madhaifu mengine ya magonjwa ya moyo. Kuna watu wamepata stroke, wanatembea tayari hawako sawa kwa sababu tu alifiwa. Maana yake ni kwamba alipotoka kwenye changamoto, afya yake ya akili ilipata hitilafu. Na hitilafu ya afya ya akili ikampelekea hitilafu ya mwili, kwa sababu changamoto za afya ya akili huwa zina tabia kuleta madhara kwenye magonjwa mengine physically, kama stroke na vitu kama hivyo, kiharusi na vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoingia kwenye changamoto, hatukatai, hakikisha umeingia kwenye changamoto, halafu ukitoka kwenye changamoto tukuone ukiwa hauna ile changamoto. Ukihisi kwamba unachelewa, unashindwa kutoka kwenye changamoto na kubaki salama, unahitaji msaada, tafuta msaada. Na sisi ambao tuko karibu na wewe, tukiona umeingia kwenye changamoto halafu umetoka bado uko vile, tuanze kufikiria namna gani tunakusaidia, kwa sababu hupaswi kukaa kwenye changamoto. Hupaswi kukaa kwenye ile hali uliokuwa unakaa wakati ukiwa na changamoto. Hupaswi kukaa hapo milele. Unapaswa kuumia kidogo na kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni tafsiri ya afya ya akili. Imechukua muda kidogo, lakini nataka nikwambie kwa nini tunataka kuzungumzia afya ya akili ya mwanamke. Mwanamke hana tofauti na mwanaume mbele za Mungu. Mungu anawachukulia wote kama wanadamu aliowaumba. Lakini katika michakato ya kufikiria, ya kutenda, ya kimaumbile tumetofautishwa. Kuna vitu ambavyo naweza nikavifikiria tofauti na ambavyo mwanaume anaweza kuvifikiria. Kawaida tu. Siku moja kuna mwandishi mmoja aliwahi kusema, ukitaka kumwelewa mwanamke unatakiwa usome vitabu vingi ndio utamuelewa. Lakini mwanaume ukiongea naye tu utamuelewa, utajua huyu ni type gani. Sijui kama ni kweli, lakini sisi tunafahamu kwamba wanawake tuna mambo mengi ambayo yanatuzunguka, majukumu mengi ambayo yanatuzunguka, na wakati mwingine yametuongezea shida badala ya kutupatia faida katika maisha yetu. Kwa mfano, mara nyingi mimi nimekuwa nikifikiria labda nilitakiwa niwe nakaa nyumbani nalea watoto wangu. Labda ningekuwa na furaha zaidi. Labda nilitakiwa kuwa nyumbani nalea tu watoto wangu, labda na watoto wangu wangekuwa vizuri zaidi. Lakini baadaye nafikiria kama ningebaki tu nyumbani nikawa nalea watoto wangu, mbona kama huyu baba labda angekuwa ameelemewa na mzigo zaidi. Sielewi. Basi unabaki tu kwenye hizo dilema mbili. Maana yangu ni nini? Maana yake ni kwamba mwanamke ni mtu ambaye wakati wote, wakati wote, wakati wote anafikiria kitu gani. Wananisikiliza wote walioko hapa, wote wananisikiliza mimi tu, yani hawasikilizi kitu kingine, na najihakikishia hilo, yani wameconcentrate. Lakini kuna wanawake wananiangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wananiangalia vizuri kabisa, lakini hawapo hapa. Wako wapi? Anajumlisha na kutoa, anagawanya na kuzidisha, anafunga na kufungua, anahamisha na kupanga. Hata mimi ninayeongea hapa mbele, inawezekana naongea na wewe, lakini kichwani kwangu tayari nimesha set. Nikitoka hapa nipite Magomeni Mwembe Chai nikaonane na yule fundi nimlipe hela yake. Huku naendelea kuongea na vyote vinaenda. Kama hamuamini ndo ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio namna tulivyoumbwa, tuna uwezo wa kumultitask, tuna uwezo wa kufanya vitu vingi vingi, na wakati mwingine havifanikiwi ila tunavifanya. Wakati mwingine hatukamilishi ila tunavifanya. Tunafikiria kwa haraka, tunafikiria vitu vingi, hata haiba zetu wakati mwingine zinaweza zikawa tofauti na watoto wa jinsia ya kiume.
Wako wanaume ambao wana haiba za nje zaidi, hatuzungumzii haiba leo, lakini wako wanawake wengi wenye haiba za nje kama dada Bella, wenye haiba za nje. Nikisema haiba ya nje ni yule mtu ambaye unaweza ukafikiri hana maneno ya kuongea, lakini akipewa nafasi akaanza kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ni kiumbe ambaye akikaa chini na kutafakari anaweza akaja na ukurasa mrefu sana kama angekuwa anaandika, wa namna ya kuboresha mambo, wa namna ya kuweka vitu vizuri, wa namna akaja na mipangilio mingi hata kama haitatimia. Matamanio ya mwanamke juu ya mafanikio ni makubwa kuliko mnavyofikiria. Anafikiria hapa sasa hivi ningepata pesa, labda pale mbele kibarazani ningetoa zile pavings zilizoharibika, ningeweka nyingine. Anafikiria, anapanga na kupangua, anawaza biashara hii, anawaza angetoa hiki, anawaza angenunua gari, anawaza vitu vyote. Wanaume wao sio kwamba hawafikirii maendeleo, lakini wao huwa wako focused na kitu kimoja tu, kwamba sasa hivi najenga. Kwa hiyo mambo ya mashamba yakae pembeni kwanza. Sasa hivi naangalia mpira. Akiwa anaangalia mpira, huwezi ukamwambia jambo lolote la maana. Huwezi ukamwambia jambo jingine lolote lile, kwa sababu amefocus kwenye eneo moja. Lakini mwanamke anafocus kwenye vitu vingi. Anaweza akawa anaangalia tamthilia huku anakumbuka deni la kikoba. Anayajumlisha mambo yote. Wakati mwingine kwa sababu ya maumbile ya wanawake jinsi yalivyo, nikizungumzia hormones, huwa natafuta neno la Kiswahili alafu nalikosa. Hormones za upande wa wanawake zina namna zinawabadilisha na kuathiri afya zetu za akili tofauti na wanaume. Nataka kusema mwanamke anapokuwa katika hatua zake za ukuaji kwa mabinti, kuanzia anapoanza kubadilika na kutaka kuitwa mdada, afya yake ya akili huwa inapitia changamoto na mabadiliko ya kutosha. Watoto wa kiume wanapitia changamoto, lakini watoto wa kike wanapitia changamoto zaidi kwa sababu hormones zinapobadilika katika ile mizunguko yao ya kila mwezi, zinawaletea hitilafu ya namna wanavyofikiria mambo, zinawaletea hitilafu ya namna wanavyo react to situations. Ndio maana utakuta mdada katika tarehe fulani za katikati ya mwezi huko au mwisho wa mwezi, kuna namna anakuwa overreactive. Hata kama ni mke wako au ni mama yako au ni dada yako, katika muda fulani unaona kama mbona this week is too much. Na unatamani kabisa kumwambia mbona kama hauko sawa. Sasa ukimwambia mbona hauko sawa ndo unakuwa umeharibu zaidi. Anakwambia nani kakwambia siko sawa? Wewe unaniona mimi siko sawa, kwa taarifa yako niko sawa. Yaani kumbe ndo hayuko sawa. Kwa hiyo afya ya akili ya mwanamke wakati huo huwa inakuwa twisted. Huwa inakuwa inapita katika mazingira ambayo inapata mihemko, anapata hisia ambazo ni za, anapata flashes, anapata situations ambazo zinaathiri hata utendaji wake, zinaathiri hata mahusiano yake. Kwa kama ni watoto wanaweza wakagombezwa tu. Kama ni mume unaweza ukapewa jibu moja tu ukaona mambo yasiwe mengi, ngoja niende zangu kule nikakae sijui wapi. Kidogo kidogo tu na unashangaa mbona kama vile hakuna kilichotokea. Mbona hatujakosea chochote? Ni kitu gani tumemfanyia huyu malkia? Hamjamfanyia kitu chochote isipokuwa anapita katika kipindi cha mpito. Na ili ushangazwe ni kwamba baada ya siku mbili au tatu, aka tena yeye mwenyewe anasema baba nani jamani, mbona kama umekasirika kasirika? Kumbe yeye ndo alianza kukasirika. Kwa hiyo hayo mabadiliko yote yanasababishwa na maumbile ya mwanamke. Lakini mwanamke anapobeba ujauzito, pamoja na mabadiliko yote yanayotokea kwenye mwili wake, mabadiliko ya kiumbo, sijui tumbo kuwa kubwa, mabadiliko ya uso kubadilika kujaa au kupata rashes au viupele, mabadiliko ya ngozi kuwa na hyperpigmentations na vitu kadha wa kadha, anapata pia mabadiliko kwenye central nervous system, kwenye sehemu ya ubongo na ufahamu wa kati, ambao hivyo vyote vinaathiri afya yake ya akili. Kwa hiyo the moment hizo hormones zimebadilika, zimepanda kwa sababu ya uzazi, anabadilika na tabia yake. Kwa hiyo kama hujaoa kaka, au kama una mke wako ambaye sasa hivi bado hajawahi kuwa mjamzito, siku akiwa mjamzito akibadilika, Usikimbilie kusema it's not my type. No, she's still your very type. Ila tu anapitia changamoto za afya ya akili ambazo zinasababishwa na mabadiliko ya kihomoni ambayo yanasababishwa na hali aliyonayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna mfano mmoja nataka kuutoa ila najikaza hapa nisiutoe. Wakati niutoe, wakati mimi nimeolewa, mume wangu aliniambia tunahitaji mwaka mmoja wa kukaa mimi na wewe tukiwa wawili tu, kwa sababu mimi sikufahamu. Na mimi nikamwambia hata mwenyewe sikufahamu. Kwa hiyo tukakaa mwaka mmoja tukafahamiana na kuonana vizuri. Kumbe akifurahi huwa anacheka, kumbe akikasirika huwa analia, kumbe akinuna huwa anafoka, ndani ya mwaka mmoja. Baada ya huo mwaka mmoja Mungu akatubariki. Mungu alipotubariki mabadiliko yalikuwa ni makubwa, na wakati huo nilikuwa sina hata haya maarifa ya afya ya akili. Mabadiliko yalikuwa ni makubwa, alafu ni ya ghafla. Ghafla unaona kama vile ukijiangalia kwenye kioo unaona kama sio wewe. Ukijiangalia kwenye kioo alafu mtu mwingine akaja akasimama nyuma yako kwenye kioo, unatamani kukipasua. Huyu aliyekuja ndo hafai kabisa kuonekana kwenye kioo, bora hata ulivyokuwa umesimama peke yako. Akaanza kujiuliza, hivi hiki ni nini? Kuna muda unaamka asubuhi, unakaa kitandani, unaanza kulia. Umeamka tu, umegombana na watu kwenye ndoto, hamna. Marehemu mamako alikutokea kwenye ndoto, hamna. Umefiwa, mpata taarifa za msiba, hamna. Mimi najisikia tu kulia. Hata hivyo sawa tu, unanisema mno na unanifuatilia fuatilia mno. Sasa mimi kukuulizia tu. Tena usinisemeshe bora wewe jiandae nenda kazini mimi. Kwa hiyo mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, siku moja akarudi akasema, ni bora nilikuwa na mwaka mmoja. Huyu sio wewe. Wakati huo akinisemesha nilikuwa nacheka tu. Kwani vipi? Kwani nimefanyaje? Kwani kuna tatizo? Hamna shida. Lakini unaweza ukaamka asubuhi ukaamka usiku saa 6 ukapata hamu ya kula nanasi, na nanasi ndani halipo. Kwa hiyo inabidi mtu aende akanunue nanasi, kwa sababu asipolinunua ni afadhali asilale ndani ya ile nyumba. Kwa hiyo inabidi aende akamgongee mangi, kwa sababu anajua mangi anapokaa, mangi atoke naye aende naye gengeni kwake, wakafungue genge, mangi atoe nanasi, arudi nalo nyumbani saa 7 kasoro, aanze kulimenya. Wakati analimenya tu, wewe hamu ya kula nanasi inaisha. Wakati wa kulimenya tu unasikia ka usingizi kazuri kamekupitia, hutaki nanasi tena. Kwa hiyo anasema, my dear, nanasi. Haya mambo ya kusumbuana sasa hivi yanatokea wapi? Mimi sasa hivi nina usingizi, hilo nanasi wewe liweke kwenye friji, nitakula hata kesho. Kwa hiyo yule baba wa watu anafungua friji, anaweka nanasi, unasikia tu anafanya anakuja kulala. Sababu ya yeye kufanya tu na kuja kulala ni kwa sababu kulikuwa na mwaka mmoja ambao hakuwahi kutumwa nanasi saa 6 usiku, ambao hakuwahi kuleta nanasi alafu alivyomaliza kumenya ukamwambia hauna hamu. Kulikuwa na mwaka mmoja. Kwa hiyo kwa nini nimetoa mfano? Maana yake ni kwamba mabadiliko ya kihomoni yanayotokea yanaweza kupelekea tabia ambazo wengine wataziita majina mengi mengi, kila mtu ana namna ya kuzitafsiri. Kwamba huyu sasa hivi anadeka, huyu sasa hivi anajiendekeza, huyu sasa hivi sijui anafanyaje. Kila namna ya majina yatakuwepo. Na hayo mabadiliko yanaweza yakabadilika kutoka uzao wa kwanza, uzao wa pili, uzao wa tatu. Nilipopata neema ya kupata ujauzito wa mtoto wa pili, mume wangu alikuwa amejipanga, anasubiri kuamka saa 6 usiku, anasubiri kuona nikilialia. Akashangaa nipo tu, kwanza huwa napanda juu, nafanya usafi mwenyewe, nasugua madirisha, nafanya shughuli zangu mwenyewe, alafu sitaki kusaidiwa mambo, yani nataka vitu vyote nifanye mwenyewe. Na heka heka nyingi. Anasubiri siku moja mpaka akaniambia nikupeleke kule kwenye zile chapati za Sinza Kijiweni. Namwambia nani umpeleke huko? Yaani tupoteze muda kwenda Sinza Kijiweni sasa hivi wakati ni jioni tunaweza tukapika ugali hapa. Akajua mwaka huu tofauti na mwaka ule. Kwa hiyo hayo mabadiliko ya kihomoni yanasababisha changamoto za afya ya akili. Na ndio sababu mama anapojifungua mtoto huwa kuna symptoms kwa kitaalamu tunaziita baby blue symptoms.
Tunazungumzia afya ya akili ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna symptoms tunaziita baby blue symptoms, ambazo hizo symptoms mama anahisi kwamba hayuko sawa baada ya kupata mtoto. Amemfurahia mtoto, amemleta na kanisani, labda amewekwa na wakfu, lakini zile siku mbili tatu za mwanzo baada ya kutoka kujifungua anahisi kwamba hayuko sawa. Anahisi kwamba majukumu ni mazito, mtoto analia usiku kucha, hamna mtu wa kumsaidia, labda mume wake amesafiri, hana ndugu mwingine wa kumsaidia, anachanganyikiwa. Anahisi kwamba hivi ilikuwa lazima niwe na huyu mtoto. Hasemi, lakini anahisi kwamba kuna kitu hakiko sawa after the coming of this thing. Kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo wakati anafikiria vile, kwenye afya ya akili tunasema anapaswa kuwepo mtu wa karibu yake ambayo basically ni mume wake, wa kumuonyesha kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Kitakuwa sawa kwa kufanyaje? Kwa kumsaidia kuhandle yule mtoto ambaye anamsumbua. Kwa mfano usiku, akina baba tukiwa tunalea watoto wetu wachanga usiku, mwe mnaamka basi. Akina baba wa SDA Magomeni, tukiwa usiku mnasikia mtoto analia, mwe mnaamka basi. Mnaamkaga eh? Basi nyie mko vizuri, maana kuna mwingine wakati unahangaika anafanya anajifanya yuko kwenye deep sleep. Ile inachangia kuongeza hizo baby blue symptoms na kumfanya mama ahisi anashindwa kubalance maisha yake na kulea. The moment usiku hajalala vizuri, maternity leave imeshaisha, anatakiwa asubuhi aende kazini. Akifika kazini amechelewa kwa sababu ya kuandaa mtoto, anagombana na bosi wake, inamuongezea msongo. Wakati huo kuna mambo yake mengine mengine tu nayo hayaendi vizuri. Wakati huo na msichana wa kazi naye amekula kona baada ya kuona umeongeza mtoto wa 12. Mambo hayaendi vizuri. Kwa hiyo huyu mama uwezo wake wa kukabiliana na changamoto ya afya akili ni mdogo, na yuko most likely kuangukia kwenye mikono ya postpartum depression, ambazo tunasema ni aina ya sonona zinazotokea baada ya uzazi. Kwa hiyo unashangaa tu mtu baada ya kujifungua tu amekuwa mgonjwa wa akili. Mtoto akishakuwa anapona, akibeba ujauzito mwingine akijifungua tu anarudi kuwa mgonjwa wa akili. Maana yake ni anapata hizo postpartum psychosis, magonjwa ya akili yanayotokea baada ya kujifungua na kuwa na watoto, au yanayosababishwa na ujauzito. Kwa hiyo ni vizuri mwanamke anapokuwa mjamzito aangaliwe kwa ukaribu, apewe kampani, atiwe moyo katika hiyo safari yake, lakini vile vile atakapojifungua wawepo watu wa kumsaidia, wawepo watu wa kumtia moyo. Ni kweli mama mkwe na baba mkwe inawezekana hawapo, lakini mume wake kama upo, uwepo karibu naye kwa ajili ya kumsaidia asiangukie kwenye changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kwa hiyo afya ya akili ya mwanamke ni muhimu kuitunza kwa sababu ndio nguzo ya familia. Ndio nguzo ya familia. Mwanamke akiwa disturbed, mnaweza msile. Mnaweza msile chakula au mkala ambacho hakieleweki. Tena namwambia dada, bandika chochote unachokiona huko jikoni, msinichanganye mimi kwanza sasa hivi nina mambo mengi. Kwa dada anachukua ugali, anauloweka, anasonga, anakoroga, anachukua mboga ya majani na maziwa ya mtindi anaweka mezani. Baba akija, akina baba bila nyama meza huwa kama hawaielewi hivi, hata kama hawakuacha hela. Utasikia dada, mboga ndo hizi tu. Ndo hizo tu. Kwani mama yenu yuko wapi? Yuko chumbani. Hakuna mboga nyingine? Alisema tu nipike chochote. Na ndo chochote amepika. Mama hayuko sawa. Lakini akiwa sawa atawapikia mpaka supu ya nini? Mpaka supu ya mapazia. Bwana Yesu asifiwe sana. Afya ya akili ya mwanamke ikitengamaa, mambo yote yanaenda vizuri. Ukiona akina baba wanatabasamu tabasamu kama elder church hapa, mkuu wa kanisa, kiongozi wa kanisa, mzee wa kanisa. Ukiona wanatabasamu hivi, ujue kule mahali kwingine kule afya ya akili iko vizuri. Na rafiki yangu mmoja tunaabudu pamoja kanisani. Sasa huwa ana tabia ya kunitania, akimwona mume wangu anaimba kanisani labda anacheza kati ama kunongoneza, anasema safi sana mama Tumbo. Mimi naitwa Mama Tumbo, kwa hiyo anakuja kuniambia Mama Tumbo safi sana, naona mzee amechangamka na nini. Maana yake ni kwamba yule hawezi kuchangamka vile nikikaza.
Nikiamua yule asichangamke, anaweza asichangamke mwaka mzima. Sasa sio mambo ya kuamua, ni mimi afya yangu ya akili ikoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ni mimi afya yangu ya akili ikoje? Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Mithali, inamtaja yule mwanamke huko kwenye makongamano, huwa mnasomewa sana, tunasomewa sana hayo maandiko. Mwanamke mwema, mwanamke anayeamka usiku kabla haujaisha, mwanamke ambaye anatafuta mapato. Ile yote ni afya ya akili. Mwanamke ambaye anajua kuangalia watu wa nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kipengele cha malezi ya watoto huwa kuna wakati fulani nimewahi kufundisha nikatoa mfano. Tukisema leo tunatoa sadaka ya shukrani familia ya fulani, labda wanakuja mbele kwa ajili ya kutoa sadaka ya shukrani. Halafu ukamuona mama amependeza, amevaa sare ya kitenge. Kitenge kinaonekana kina bei, sijui kama kina baba mmejua bei yake. Kina bei kwanza sasa hivi hakipatikani Tanzania. Ukikitaka hiki unatoa oda nje ya nchi, unaagiza. Akina baba mmesikia vizuri nilivyosema? Ndio mjue wake zenu wamevaa thamani kubwa kiasi gani leo. Kwa hiyo unakuta mama amevaa kitenge kama hicho, amekiongezea na urembo na wa kichwani. Familia yake inakuja hapa mbele. Halafu anakuja baba amevaa suti kama mwenyekiti wa kina baba. Amevaa suti amependeza. Halafu wanakuja watoto na wasaidizi wa nyumbani, labda binti na vijana wanaoishi nao, wakija wakisimama hapa mbele, ukipiga hesabu unaona hawamachi kabisa. Unaona kuna mtoto mmoja amevaa viatu vimeenda kama hivi. Kuna huyu mwingine amevaa kigauni kifupi, sio kifupi kwa ajili ya fashion, ndio alichovaa Krismasi ya mwaka juzi, kwa hiyo ndio kilichopo bora. Ndio hicho ameona bora avae na leo. Kimemruka, lakini kwa sababu ndio ambacho kina nafuu, kinang'ang'aa, basi avae hicho. Na binti anayesaidia amevaa gauni amelishikilia hivi nyuma, amesimama hapa mbele. Kumbe zipu imekatika, lakini ameshikilia hivi. Halafu mama mwenye nyumba anapewa microphone aseme neno la shukrani. Anasema Bwana asifiwe, tunamtukuza Mungu kwa ajili ya matendo makuu, tunamtukuza kwa ajili ya familia yetu, mnawaona familia yangu, mnawaona. Bwana ni mwema, haleluya. Mimi nikiwepo kwenye hiyo ibada nakuwa nawaza afya yako ya akili. Nakuwa nawaza tu jinsi mama huyu alivyo na changamoto ya afya ya akili. Kwa sababu alishindwa hata kuangalia angalau leo tunapoenda tuonekaneje. Alishindwa hata kuangalia hilo. Kwa hiyo ukiona kuna mama ana kabati lina nguo, karibu ananirushia mawe. Hamna mawe hapo kanisani? Karibu akina mama wananirushia mawe. Tena kuna mmoja ameniangalia jicho la we huko usiende. Naenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mwanamke ana kabati lina nguo zimejaza kwake, kwenye ile wardrobe baba ana kadroka moja tu ndo amepachika mashati yake manne na suti moja, viatu amebananisha hapo hapo na suruali zake za cadet nyingine mbili na shati moja na t-shirt ziko mbili na zenyewe mama nazo anavaaga, na singlet ziko tatu na socks ni za kutafuta. Halafu upande mwingine wenye roho 1, 2, 3, 4 wote una nguo za mama, hapa za vitenge, hapa suti, hapa madera, hapa sijui vijola, hapa sijui za kushonesha, hapa za mtumba. Halafu chumbani kwa watoto kuna kakabati kamoja tu, juu zinakaa nguo za dada, katikati za mtoto wa kiume, chini zinakaa za mtoto wa kike, alafu chini kabisa wanaweka socks na viatu na nguo za shule. Kuna changamoto ya afya ya akili. Najua mmeshakasirika, lakini haitasaidia kitu chochote, kwa sababu kunipiga hamwezi, kunifukuza hamwezi, na zaidi ya yote mtaniita tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo nguo ni za muhimu, ziwepo nyingi, tubalansie basi na hawa wengine wasikae bila nguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupendeza ni muhimu bwana, sio kila mwaka unavaa kitenge hicho. Mfano mwakani watashona kingine, safi, kinakaa kabatini. Mwezi ujao watashona kingine, kitakaa kabatini, safi. Kwa hiyo viwepo vingi, lakini tubalansie, tukiwaona na wengine tuone wanashabihiana na wewe mama mwenye nyumba. Oho, mwambie jirani yako oho, mwambie mama mwenzio oho.
Hakikisha unashabihiana na watu wa nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na nyie akina baba msio mnatuangusha. Bora hata mpo hapa. Muda mwingine sisi asubuhi tunawaambia baba nani, hiyo suruali imefumuka usivae. We hamna, mimi ndo nayoelewa. Mimi natoa hivi. Kwanza usisumbue, mimi nishachelewa sasa hivi. Baba nani, hiyo suruali lakini huku chini pindo limefunguka. We unaondoka tu unaacha umetuvuruga. Unajua kinachotokea? Ukishafika ofisini wanasema hey, Bela, sio huyu lakini. Wanasema kwa hata mume wake anavyoondoka nyumbani wala hamuoni. Kwa huyu baba hii suruali ambapo kule kiunoni hooks zimekatika yeye hajaziona, ila nyewe wanawake wa siku hizi nyie ukimwona yeye sasa. Nyie mnatutengenezea matatizo tukiwa tunawavuta mrudi kubadilisha nguo, mwe mnarudi. Kuna muda anaondoka shati alijanyoshwa anaondoka tu. Baba nani hilo shati ni mimi nishachelewa sasa hivi chochelewa. Ushachelewa wapi? Rudi na shati lako hapa. Kuna muda anapita hapa mbele kanisani kwenye ibada kama hii. Anasimama hapa baba nani, we Mungu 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 Mungu, vile viatu alivyovaa baba nani, mbona nilimwambia asivae vile. Wewe umesimama tu, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wenzio kule anawaza vile viatu, mimi jamani vile viatu. Mpaka ananongonezana na mwenzie, nilimwambia mimi vile viatu baba nani asivae. Kwa hiyo ili kutunza afya zetu za akili, mwe mnatusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimalizie kipengele cha mwisho cha malezi ya watoto kwa kifupi tu, alafu nitakuwa nahitimisha. Tunapozungumzia malezi ya watoto, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 4 mstari wa 6, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Hata atakapokuwa mzee. Maana yake ni kwamba kuna mambo ulifundishwa na mama yako, kuna mambo ulifundishwa na mlezi wako ulipokuwa mdogo. Sasa hivi una miaka 40, 45, 50, bado unayafanya. Sio kwa sababu unamcha Mungu, ni kwa sababu ulifundishwa na mama yako na baba yako. Kuna tabia unazo sasa hivi, sio kwa sababu unasoma Biblia, ni kwa sababu ni wazazi wako ndo walikuambia this is the right way. Kwa Biblia inapozungumza habari ya kulea mtoto katika njia impasao naye hata iacha, ni vitu ambavyo ni very practical. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sauti aliyokuambia mzazi wako huwa haitoki haraka haraka. Hata ukiona umeiacha ni ukaidi tu. Ni ukaidi tu kwamba mzee mwenyewe kwanza si aishafariki. Ni ukaidi tu. Lakini ile ni njia ambayo unasema mzee wetu alikuwa anatuambia tuendelee, tuelekee upande huu. Kuna watu hapo wanaimba kwaya kwa sababu tu babu yake alikuwa anaimba kwaya na alimwambia mwanangu, katika maisha yako hakikisha unaimba. Basi ndo anaimba. Nyie mnasema jamani, kijana ana upako. Hana upako, anazingatia maagizo. Anazingatia maagizo aliyopewa wakati wa malezi aliyolelewa. Nyumbani kuna watu kabla ya kulala lazima wakusanyike, wasome Biblia mistari miwili mitatu. Kweli ni maagizo ya SDA, lakini huyu mtu ndio alivyokuzwa kwao. Yanaanzia tumboni. Mtoto anapokuwa tumboni analelewa. Analelewa kihisia, ndio maana mama akijua tumboni kuna mtoto anapaswa kuzungumza naye. Anapaswa kumwambia tunakupenda, tunakusubiri kwa hamu, tumejipanga. Anapaswa kumwandaa mtoto afahamu. Watoto wengine wanapaswa kufahamu kuhusu ujio wa mgeni atakayekuja. Sio surprise. Ghafla umeenda hospitali umerudi na mtu analia ndani. Anavolia watoto wanakuja wanambeba yetu, sisi hawatubebi. Maana yake nini? Ukishajifungua mtoto wako, wageni wote wanaokuja pale wamebeba Pampers, wamebeba vinepi, wamebeba sijui vitu gani vya vinguo vya mtoto mchanga, wanakuja nyumbani kwa ajili ya kukupongeza kujifungua mtoto mchanga na kumletea zawadi. Sisi wa miaka 3 na 4 tunahisi kuna kitu hakiko sawa.
Tunahisi kuna kitu hakiko sawa. Ndiposa atakapokuwa amebaki chumbani peke yake, tuna uwezo wa kwenda na kumvuta hata kwa mguu au kuweka kidole kwenye jicho. Sio kwa ubaya, nafasi yangu imechukuliwa na mtu mwingine. Ghafla watu wakija pale nyumbani wanasema, "Hey, mama kichanga jamani." Wamama wa SDA wamekuja kukuona. Wote wanambeba yule mtoto mchanga. Wote wanambusu, wanapokezana. Mama nani na wewe muangalie. Naye mama nani wekapua kama kababa yake. Mama nani na wewe muangalie. Yeye anakuja pale sebuleni unamwambia, "Hebu kacheze na wenzio kule na mamichanga michanga yako." Anatoka amenyongea. Wewe unafikiri ameenda kucheza, lakini nafsini mwake anajiuliza, kwani kale ni kanani kale? Kale kamgeni kaliko kuja. Wamesema ni mdogo wangu. Anapata shida psychologically. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mama mmoja alinifundisha kitu cha ajabu kweli, lakini nimekuwa nikikipractice na mimi baada ya kufahamu hilo. Wakati nimepata mtoto wangu wa pili, alikuja nyumbani. Mtoto wangu wa pili ni wa kike, lakini alikuja nyumbani na kaptula na t-shirt za mtoto mkubwa tu wa miaka 4. Akaniambia, nimekuja na zawadi za kaka, tunataka tumpongeze kwa kupata mdogo wake. Nikasema jamani, ndo nini sasa? Kwa akamuita fulani, akaja, hongera, akambeba, akambusu, akamnyanyua, akampa kaptula yake na t-shirt na mpira wa kuchezea na turaba, akamwambia hongera, umepata mdogo wako. Akafurahi, akaanza kucheza cheza naye pale. Hakumshika hata kumshika huyu kiumbe mpya niliyemleta. Anasema hongera sana, wewe sasa hivi ni kaka mkubwa, una mdogo wako, unampenda? Nampenda. Akanifundisha. Kwa mimi sasa hivi ukinipigia simu umejifungua na kuuliza una mtoto mwingine, ukisema ana miaka mingapi? 7. Wa kike wa kiume? Wa kike. Nabeba gauni kubwa kabisa la miaka 7, utaniona nyumbani kwako. Alinifundisha, nimeiga, nimeamua kutembea nayo. Kwa hiyo ninamuita yule binti yako namwambia hongera kwa kupata mdogo wako. Kwa sababu alichokuwa analenga yule mama ni mtaalamu wa saikolojia. Akaniambia watoto wanaozaliwa huwa wanaathiri watoto waliotangulia kwa kuhisi kwamba thamani yao imeondoka. Hasa wale ambao tunakuaga wa mwisho kuzaliwa. Sisi wa mwisho kuzaliwa, watu wengine wote walioko mbele yetu ni wapita njia tu. Sisi ndio wenye nyumba na mama ni baba yangu na baba ni baba yangu. Hawa wengine wote watupishe. Na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo sitaki kuzungumza mambo mengi sana kwenye hilo eneo, lakini ni vizuri kujiandaa, kuwaandaa wengine na kumpa taarifa yule anayekuja kwamba pia huku una ndugu zako. Usije ukafikiri ukifika wewe ndo kila kitu. Wewe na wewe ni mgeni kama wageni wengine, mnakuja hapa ni wapitaji na wasafiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto anapoendelea kukua anahitaji malezi ya aina tatu. Kuna malezi ya kimwili, kuna malezi ya kiroho na malezi ya kihisia. Malezi ya kiroho sina shaka kabisa na kanisa la SDA, kwa sababu wanawafundisha watoto wao vizuri, wanawaleta Jumamosi kanisani, wanashinda hapa, wanakuwa na madarasa yao huko, wanajifunza vitu vingi, neno la Mungu, wanafundishwa kumtumikia Mungu na kuimba na kufanya vitu vingi. Sina mashaka. Nyumbani najua kuna mazoezi, najua kuna makambi yale, sijui yanaitwa makambi ya watoto ya nini, a lot of issues kulea watoto kiroho. Kwa hakikisha unazingatia yale malezi ya kiroho kwa kumpeleka mtoto wako kwenye hayo maeneo, kwa sababu ni pati ya malezi. Eneo la pili ni malezi ya kimwili. Malezi ya kimwili ni haya niliyokuwa nayazungumza hapa, ya kuhakikisha mtoto wako akawa ana nafasi kubwa sana ya malezi, kwa sababu muda mwingi anaweza akawa na nafasi ya kukaa na mtoto, lakini tunataka na baba naye ashiriki. Mtoto anapolelewa kihisia inamsaidia kutengeneza uhusiano mzuri na yule anayemlea, lakini inamsaidia kujifunza kudhibiti hisia zake, inamsaidia kujifunza kukabiliana na changamoto tangu anapokuwa mtoto mdogo. Unaleaje mtoto kihisia? Kuna mtu akimwona mtoto wake amekaa kwenye kochi anasema yes, bora ametulia pale, nifanye zangu mambo yangu afu nikimaliza nimtoroke. Si amezubaa kwenye kochi?
Kule kuzubaa kwenye kochi, wewe unakuita kuzubaa kwenye kochi, lakini sio kawaida yake. Ulipaswa kumuuliza kama yuko sawa au hayuko sawa. Na unaweza ukawa surprised kwamba mtoto wako anaweza akawa anaenda kwenye depression, anaweza akawa anapitia mambo magumu katika maisha yake, lakini wewe unasema tu amezubaa. Mwache akae hivyo hivyo, si hataki kucheza na wenzie. Siku moja mtoto wangu wa kiume akiwa na miaka 6 inaenda 7, alikuwa amekaa amezubaa, hajawasha TV, hakukuwa na TV nyumbani kwangu. Kwa hiyo alikuwa amekaa tu, amekaa kwenye kochi, kitu ambacho sio kawaida yake. Kwa hiyo nikasema wakati amekaa pale, ngoja nipige pige deki huku ili asije akanisumbua sumbua. Wakati naendelea na kazi, kitu kikanikumbusha, kwa nini ametulia vile masaa karibu mawili? Hem, ngoja nimuulize. Nikamuuliza, kaka, uko sawa? Akasema hata kidogo. Nikasema, una shida gani? Hatuwezi kuongelea hapa, labda tukaongelee chumbani kwako. Nikazidi kupaniki zaidi. Nikasema hizi zama za maisha ya leo yaliyojaa shida shida, kitu gani hasa cha kuongelea chumbani? Kwa nikamvuta nikaenda naye chumbani. Nikamwambia haya, niambie. Akasema unajua kule shuleni kwetu huwa kila Ijumaa tunacheza mpira. Nikamwambia kwa hiyo nataka nisikie wamemfanyaje kwenye kucheza mpira. Ijumaa zimepita mbili, Ijumaa hii na Ijumaa ile iliyopita mimi sijacheza, na mimi ni striker namba 9. Kwa hiyo kama hujacheza, nimekaa pale nawaza Ijumaa ijayo mwalimu atanipanga tena au sitacheza. Hicho ndo kitu kinakuumiza? Akasema sana. Nikamwambia hata mimi kinaniumiza. Kwa nini mwalimu hajakupanga Ijumaa mbili? Anaitwa mwalimu nani yule? Kaeka na loudspeaker. Halo mwalimu, mama fulani, za kwako nzuri, za weekend salama. Samani kwa kukusumbua. Hivi namba 9 ya striker ya michezo ya Ijumaa. Mwanangu, si unajua kama ndo namba yake? Najua mama nani. Sasa Ijumaa mbona hajacheza? Ah, unajua watoto wako wengi, kwa hiyo kwa ajili ya kubalance na nini. Nikamwambia basi nimesha buku Ijumaa ijayo ni mtoto wangu ndo atacheza hiyo namba 9. Akasema haina shida mama Caleb, tunashukuru. Asante. Akaruka. Akaanza kurukaruka, anachukua baiskeli, anakimbia na nini. Kwa hiyo alikuwa na shida ya kihisia ambayo inamsumbua. Lakini ningeweza tu kuwashumu sio kitu cha maana. Katika maisha pale nyumbani kwako una mali zako ambazo usipoziona unachanganyikiwa. Ukiwa uioni simu tu hata hapa kanisani kuna namna utatusumbua. Mama nani, naomba unibipu. Naomba unibipu, simu yangu nilikuwa nimeweka hapa kwenye kiti, siioni. Naombeni jamani mnisaidie. Mama nani, hebu niangalizie kwenye pochi yako labda imetumbukia. Naomba niangalizie labda imeanguka chini ya kiti cha mzee wa kanisa. Mtatafuta hiyo simu. Simu yako. Ukiwa huoni funguo za gari na gari umepaki pale, yeye mpaka tangazo itatoka, aliyeziona funguo za gari ambazo sio za kwake tunaomba tafadhali ziletwe kwa kiongozi. Huzioni funguo za gari, ni vitu vya thamani. Chochote ukiwa haukioni ni kitu chako cha thamani, ni mali yako. Sasa swali langu, unazijua mali za mtoto wako? Hasa we mama, we maana mama ndo anayefagia. Unazijua mali za mtoto wako? Mali za mtoto wako ni pamoja na vifuniko vya chupa za maji, ni pamoja na mpira, ni pamoja na maboksi yaliyounganisha, ni pamoja na picha alizochora akapakapaka rangi, ni pamoja na kamba ambayo sijui ameunganisha na kitu gani anaburuzaga hivi, ni pamoja na ringi, ile ringi ya kuendesha ile tairi. Hizo ni mali za thamani za mtoto wako. Kuna mtu anasema we mama, unataka tukae na uchafu humo ndani? Kama unaona ni uchafu, mimi nataka nikueleze katika perspective ya kutunza mali za mtoto wako. Kama una mahali unaweza ukazisecure na kuziweka vizuri, zitafutie sehemu ya kutunza hizo toys. Zikae vizuri. Achezee, akimaliza ajue ili azitunze vizuri, zinapaswa zidumbukizwe kwenye boksi fulani. Lakini sio unafagia tu, unafagia vizibo vya vifuniko vya maji, unafagia, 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 unamwaga na maji vinaenda bondeni huko. Mimi kama ni nyumbani kwangu huwa wanaenda kutafuta. Wanaenda kutafuta wale waliofagia. Zile ni mali za kwake, amezitafuta na kuzikusanya kwa nguvu nyingi. Wewe unafanya mchezo kuwa na vizibo vya maji 50 vyenye rangi tofauti. Wewe unaweza? Vifuniko vya chupa za maji kama hayo unayokunywa hapo, lakini viwe 50 vya rangi tofauti, vya Coca-Cola, vya Mirinda, vya sijui nini.
Pinki, orange, tofauti tofauti vifike 50. Ni sawasawa na wewe kununua IST. Ni sawasawa na wewe kununua simu, sijui smartphone, sijui kitu gani. Kwa hiyo akiwa havioni vile vidude vyake, mind yake inamwambia mali zako hazionekani. Kwa hiyo ukimkuta mtoto amechanganyikiwa analia, nini mpira wangu? Usiseme hebu na wewe mpira tu, nitakuzabua. Sio mpira tu. Mwambie pole, mpira ulikuwaje? Ulikuwa wa makaratasi, mimi hapa dada amenishonea. Dada yake amemshonea. Walikuwa wanachezea kina nani pale? Basi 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 basi. Ngoja ngoja ngoja. Uliweka sehemu gani? Saidiana kutafuta mpira. Wewe ukipoteza simu, si unatuambia tukubipu tunaacha shughuli zetu? Au mimi sieleweki? Wewe ukipoteza simu yako, sisi wote tunaacha shughuli zetu. Unaanza ni bipu. Naomba niangalie hapa mara moja. Ni bipu, ni bipu, ni bipu. Mpira hatuoni ambao haukuwa wa lazima. Haukuwa wa lazima. Unaweza ukavichukulia hivi vitu kama ni vitu vidogo vidogo, lakini the moment anavyoendelea kukua, akiwa anapoteza vitu vingine vina pile up na vitu alivyopoteza akiwa mtoto. Akija kuwa mtu mzima akipoteza simu anachanganyikiwa pakubwa. Kuna watu akipoteza simu hapa hawalali. Haijaanzia hapo. Alianza kupoteza toys. Alianza kupoteza kikaratasi kidogo kama hivi na watu wakamuignore. Sasa hivi amepoteza simu, watu wamemuignore. Kwa nini asijumlishe mambo yote na kuhisi maisha yake hayana thamani? Straight away anasema ni mimi maisha yangu hajawahi kuwa na maana kabisa. Yaani napotezaga vitu maisha yangu yote ni kupoteza tu. Akiongea hivyo hakumbuki vitu vingine, lakini unconscious part of the mind, kwa sababu mind zetu ziko kwenye mifungo mitatu, kwenye maeneo matatu. Tuna conscious part of the mind, tuna unconscious part of the mind ambayo hatuioni, na tuna subconscious somewhere. Unconscious part of the mind inatunza vitu ambavyo tunavipotezea, kwamba hiki hakijaniumiza wala nini. Inavitunza, vina pile up, vinazidi kuwa vingi. Siku nimekuja kuwa mtu mzima, nimeachwa tu na mchumba wangu. Bora nife, bora nife, bora nife. Watu wote mnasema anataka kufa kwa sababu ameachwa. Kuachwa ni triggering factor. Ni kitu tu kameamsha. Kameamsha nini? Kameamsha the piled up issues. Mojawapo zilitokea wakati wa malezi. Naomba niwape mfano mmoja tu wakati nataka kuhitimisha. Kanisani ninakosali kulikuwa na binti mmoja anaimba kwaya. Tena alikuwa anasimamaga upande kama hapa niliposimama. Anaimba, anachangamka, ana solo, anafanya vitu gani. Zikapita Jumapili kama 3-4 hivi sijamuona akiimba. Ukapita karibu mwezi sijamuona akija kanisani wala akiimba. Ikapita kama miezi miwili kanisani sijamuona kabisa. Nikajaribu kumuuliza ndugu yake wa karibu, fulani yuko wapi? Akasema yuko nyumbani. Kwa nini haji kanisani? Akasema hataki watu. Hataki watu kabisa. Hataki watu Anasemaje? Anasema watu wanamfuatilia maisha yake. Nikamwambia basi ukifika nyumbani naomba umwambie anipigie. Akasema hana simu, alishaivunja vunja laini yake akaisigina akaitupa huko. Nikamwambia basi ukifika mpatie simu yako, hata kubali. Nikamwambia hebu wewe ukifika mpatie simu, mwambie mama Tumbo anataka kuongea na wewe. Kwa hiyo akafika na ile simu nyumbani, akampa mara ya kwanza, akaikataa, akaikataa, akaikataa. Baadaye akaipokea. Alipoipokea akamwambia, akaniambia, halo mama Tumbo, una shida gani na mimi? Nikasema nimekumisi mdogo wangu, sijakuona. Umenimisi au unataka kufuatilia maisha yangu? Nikamwambia nataka kufuatilia maisha yako kwa sababu sijakuona. Nataka kuongea na wewe. Naweza nikakuona mahali? Akaniambia sitaki iwe nyumbani wala sitaki iwe kanisani. Nikamwambia hata mimi sitaki iwe nyumbani kwenu wala sitaki iwe kanisani. Wapi unaweza kuja? Akaniambia naweza kuja ofisini kwako. Nikamwambia sawa, kesho saa 1 kamili utakuwa umefika ofisini. Nikashika kichwa, naishi Kibamba. Nimezoea kufika ofisini saa 2 kasoro saa 2 na kitu. Nikamwambia nitafika.
Kwa hiyo siku hiyo nilitoka nyumbani mapema saa 1 kama na dakika 10 naingia pale nikamuona yupo tayari. Hajaongea na mtu miezi zaidi ya 3 4, hataki mtu, ila aliposikia kuna mtu anamtafuta amekuja. Kwa nikafungua ule mlango wa ofisini, nikamwambia ingia. Una uhakika hauna kazi nyingine? Mkali. Nikamwambia sina kazi nyingine zozote, leo niko mimi na wewe tu. Sio kwamba sikuwa na kazi, lakini nimeamua kumwambia ili nibaki naye. Nikamwambia shida ni nini? Kwa sababu ripoti ambayo niliipata kutoka kwa ndugu zake ni kwamba alikuwa ameachwa na mchumba wake ambao ilikuwa anaamini kwamba atamuoa, na alikuwa ni mtumishi wa kanisani. Kwa hiyo aliamini kabisa kwamba hapa nimefika, huyu atanioa tu. Kwa hiyo nikamwambia hebu niambie maisha yako kwa ujumla, tangu ulivyokuwa mdogo, kuna vitu gani unavikumbuka viliwahi kukuumiza, viliwahi kukufurahisha katika maisha yako? Kwa sababu sisi katika pati ya therapy zetu huwa ni kutaka kujua historia ya mtu kuanzia zamani. Kwa hiyo akanyanyuka na kuanza kuniambia, akakaa kwenye kiti akaanza kunieleza. Mimi nakumbuka nilivyokuwa na miaka 3. Ana miaka 30 wakati huu tunaongea. Kwa hiyo natakiwa tuanzie hapo, uvumilivu unatakiwa. Lakini sitawapa hiyo story yote maana mtasema sasa mwalimu unataka kutusimulia yote. Kwa hiyo akaniambia nilivyokuwa na miaka 3, mimi kwanza mamangu na babangu walikuwa hawanipendi. Na ni mtoto wa kwanza, wazazi wake wako very protective, ni watumishi wa Mungu kanisani. Nikamwambia kwa nini? Kitu kidogo tu kunichapa, kitu kidogo tu kunichapa. Lakini tuachane na hayo. Siku moja nikiwa na miaka 4 kwenda 5, niliwahi kupigwa kwa kosa ambalo sio la kwangu. Ulipigwa kwa kosa ambalo sio la kwako. Ilikuwaje? Tulikuwa tunacheza kwenye jiwe, wakati tunaseleleka seleleka, mtoto mmoja wa miaka 2 akaangukia jiwe akatoboa sehemu ya juu ya jicho. Damu zikatoka nyingi. Mamake akaja anakimbia, akasema nani amemuumiza? Wakaniambia, mtoto yule akasema huyu hapa. Nikapigwa na yule mama, akanishika akanikokota mpaka kwa wazazi wangu. Kufika kwa wazazi wangu, wazazi wakaniambia, wakaambiwa huyu mtoto wako amemuumiza mtoto wetu, ona jicho lake linavotoa damu. Kwa baba na mama wakanishambulia, nikatandikwa, nikatandikwa, sio mimi, kelele. Sio wewe tena. Kwani tunatakaga maelezo tukiwa tunachapa mtu hatutaki. Kwa akamchapa, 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 akamfungia ndani huko. Akiwa yuko ndani ametulia, baada ya kama dakika 20 au nusu saa, anasema yule mama alirudi. Akamsikia kibarazani anasema, mama fulani nimekuja bwana, kumbe hata sio mtoto wenu aliyemuumiza mwanangu. Ameanguka kwenye jiwe, kuna mtoto mwingine alikuwa pembeni ndo ameona. Kwa hiyo sio yeye aliyemuumiza, nimekuja kuomba msamaha. Wale wazazi wakamwambia, sasa msamaha wa nini watoto bwana, wewe nenda tu uwe na amani, kwani kuna shida gani bwana? Anasikia akiwa chumbani kwake. Anasema wakati ule nilimsamehe kwa dhati yule mama wa nje, ila nikabaki na hawa wa ndani, kwamba ni kwa nini wamekataa hata msamaha ambao naombwa na mtu mwingine. Hamna shida bwana, wewe nenda, watoto bwana, mambo ya watoto achana nayo, haina haja, haina haja, haina haja. Kwa hiyo akaondoka. Hicho ni kitu kimojawapo. Baada ya hapo alikuja na stori zote za primary, jinsi alivyokuwa wahi kuwa bullied shule, jinsi ambavyo alikuwa akibeba maandazi yake watu wanamnyang'anya, akienda na penseli nzuri watu wanamwambia, "Hey, penseli nzuri wewe unakuwa na penseli nzuri. Leta penseli hiyo." Wanamnyang'anya penseli, wanaivunja. Hivyo vitu vyote vimetokea kwenye maisha ya watu, na hata mimi naye huenda vimewahi kutokea, lakini havijatusumbua. Lakini yeye vimemsumbua. Akasimulia hivyo vitu vyote, alivyoenda sekondari, alivyowahi kufanywaje, kupanda na kushuka, alivyoenda chuo kikuu, alivyopata supplementary. Ile supplementary ni kwa sababu mwalimu alimuonea, alimsingizia, alikuwa anamtaka, alikuwa mambo yakawa mengi. Ana mzigo wa mambo ambayo hajawahi kuyasema popote. Halafu mwishoni inaenda kwenye saa 9 hivi alasiri, ndo anasema afu sada safi nikaja nikapata na mchumba. Hilo ni jambo la mwisho la alasiri saa 9, kuanzia saa 1 tuko ofisini. Halafu nikaja nikapata na mchumba, akajifanya kwamba ananipenda, nikampenda mpaka wazazi wangu, nikamtambulisha. Alafu ameoa naye. Na akiongea hilo wala alikuwa ali, ila hizo story nyingine zote alikuwa na tishu zimejaa mezani pale zinaisha tu. Lakini akiongea hilo akaniacha naye. Naye akaniacha. Kwa mimi ndo nimeona tu maisha kama vile hana maana. Nimekaa chumbani kwangu nimewaza nataka kujiua, lakini naona kama ni roho ya mauti, kwa kazi yangu ni kukemea, naomba Mungu anisaidie, ila ndo sili chakula. Si unaona nilivyokonda, si unaona nilivyobabuka, si unaona? Na kweli ameisha, sio yule ninayemjua. Kwa hiyo the moment ananieleza hivyo vitu vyote, nika realize kwamba Huyu mtoto hapati hizi shida, ni binti wa miaka 30, hapati hizi shida zote kwa sababu ya kuachwa na huyu mtu aliyemwacha, ila shida zake zina chimbuko la malezi, na malezi yake yalipwaya kwenye eneo la kihisia, kwa sababu kiroho yule ni mtoto wa wazee wa kanisa ambaye siku zote amelelewa kanisani na anaijua Biblia na anamuomba Mungu sana. Kimwili hajawahi kuvaa ovyo, hajawahi kukosa mavazi, amesoma shule nzuri, sijui Tusime International, sijui shule gani mnazidi, amesoma shule nzuri, she's okay. Ila eneo la malezi ya kihisia halijawahi kuwa taken care of. Kwa hiyo yuko down saa zote, anafikiria maisha hayana maana, anafikiria maisha hayana maana. Kwa hiyo tukaanza kujengana kuanzia pale, kitu ambacho kilipelekea mimi kuwatafuta hata wazazi wake na kuongea nao juu juu tu, maana huwezi kuanza kukazia mambo yaliyopita. Huwezi kuanza kusema unajua alivyokuwa mdogo. Kuongea nao tu perspective mpya ya sasa hivi kwamba tumfanyeje huyu binti yetu akae sawa. Kwa she's okay. Sasa hivi anaendelea vizuri na maisha yake, anaimba tena kwaya, hajaolewa bado. Amerudi katika namna ambayo anaelewa kwamba maisha yana hatua na kila kitu kinawezekana katika maisha yake. Kwa hiyo kwa nini nimetoa mfano mrefu huo? Ni kwa sababu nataka niseme malezi ya kihisia ni ya muhimu sana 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 kwa watoto wetu. Na malezi ya kihisia ndio yanatupa sisi uhusiano wetu na watoto kuwa mzuri, na watoto wanapopata changamoto waone mahali pa kukimbilia. Watoto wetu wanapokosa mahali pa kukimbilia ambapo ni kwa wazazi wetu, ambapo ni kwa sisi wazazi, wanapata makimbilio mengine ambayo ni maovu. Wanapata somewhere else to go and discuss their issues. Mtoto wako wa kike amekutana na changamoto huko, kila akiangalia sura ya mama yake imekunjamana. Kuna wale mama ambao hatukunjuagi uso, ucheki na wowote. Saa zote tu unasemaje? Nini? Ushaanza ujinga? Eh? Yaani saa zote umeweka uso wako hivyo, you are never friendly. Huyo mtoto wako the moment amekutana na issue, akikuangalia tu hivi hakuambii. Anawaza akamwambie nani? Akamwambie dada Asha. Dada Asha ana saluni yake iko Magomeni Mapipa. Sasa dada Asha mwenye saluni yake Magomeni Mapipa ambaye anachezaga midundiko, kweli ndio mtu wa kukaa na mwanao na kuongea naye? Ni mtu sahihi kwa sababu anachekacheka. Ni mtu sahihi ambapo mwanao akiingia tu anasema wacha we. Mtoto mzuri umekuja. Anasema yeye ndo dada Asha nimekuja. Anaambia kaa hapo kwenye kochi mdogo wangu mzuri niambie. Kwanza unataka nikupake hina, unataka nikupake rangi? Niambie mtoto mzuri. Mtoto amepata mtu ambaye ni rafiki, anajua hisia zake, anaweza kumpa stori zake, akamshauri. Kuna mbaba sijui nini, mkubali. Wewe mwenyewe, mimi mwenyewe hivyo hivyo nilivyokuwa nasoma usika. Anamtia ushauri wake. Anamtia ushauri wake ambao anaona kwake una maana. Halafu wewe unaenda ofisini kwa mchungaji kuomba maombi, mtoto wako ameharibikiwa. Unakuja mbele za Bwana unamlilia Mungu kuomba Mungu amsaidie mtoto wako ameharibikiwa. Malezi ya kihisia yalipwaya. Muda mwingine unatumia microphone imeanza kuzima, ujue muda umeisha. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya hii. Karibu kiongozi. Sijakimbia kwa sababu ya microphone, nilikuwa nimemaliza, lakini hii ni ishara moja kwamba ukiona umeme umeanza kukatika mara sijui vitu vinazima, ujue kwamba umemaliza. Mungu awabariki sana.